Hello. Eh, Wasiko. Ai, mazee habari si mzuri. Habari si mzuri kabisa kabisa kabisa. Sasa wewe unauliza nini mama? Aki nikikwambia ile stress niko nayo, kai maga utanihurumia aki. Ai, wacha tu. Unafanya nini kwanza? Ebu weka chini kwanza nikupa, uniambie nitafanya nini mimi sababu nasikia kai kama kichwa yangu nitashikwa na wazimu. Si unakumbuka last week nilikwambia house girl yangu alikuwa ameenda. Sasa mimi nimekaa kaa hivi kidogo, nilikuwa nimepigia mother in law nikamwambia sina msichana. Eh, eh. Sasa nikamwambia huko ushago kama wanaweza nitafutia msichana mwenye anataka kazi. Wewe wacha kushinda ukiniuliza naandika msichana wa nini na siendangi job. Nisipotumia hiyo pesa ya Baba Shiro unafikiri kama si ndio atapata ya kwenda kupeana huko kwa wanawake? Acha nikae nitengeneze makucha na manywele nikae kwa nyumba. Sasa wewe hebu sikiza kwanza, acha kuniuliza maswali mingi. Nilikuwa nimeambia mother in law anitafutie msichana. Sasa mimi kukaa kidogo hivi naona sister in law ananipigia simu ananiambia kuna msichana ameweka kwa gari niende town nikamchukue. What? Hey. Mimi hata nilifika tu hivi town kuchukua huyu msichana unashindwa huyu ni wa ushago wa wapi my friend. Ile kuvaa tu alikuwa amevaa. Eh? He. Sasa nikasema juu amefika sina otherwise acha nimchukue nimpeleke kwa nyumba. Nikaleta msichana kwa nyumba. Sasa sema vituko. Msichana anavaa vile anataka, anafanya vile anataka. Ukimwongelesha anasema ni mother in law amemleta huko. Sasa unaweza shindwa, hii nyumba imekuwa ni yangu ama ni ya mother in law? Sasa ile kitu inanipea stress my friend. Wasiko, wacha nikwambie ile kitu inaniua sasa. Eh? Msichana anangojea jioni. Sasa zile Baba Shiro ako karibu kukuja, anaoga, anajipodoa na anakaa hapo kwa sitting room. Ana make sure amemaliza kazi zake zote. Sasa anakaa hapo. Nikaa ambaye tunangoja bwana yetu sisi wote wawili. You can imagine. Eh. Alafu hata to make the matter worse, Baba Shiro akiingia tu hivi, hata hawezi tupatia space. Hata hawezi enda huko jikoni ati ajikalisha ajipe shughuli. Anataka mahali tumekaa na yeye pia amekaa tu hapo hapo. Eh? Kwanza jana kidogo nimchape slap. Imagine sasa mimi naongea na Baba Shiro mambo zetu ninasikia ana comment. You can imagine ana comment. Eh? Hey. Mimi sitaki compare kwa nyumba tafadhali. Yaani nasikia nimefika mwisho. Sasa nashindwa huyu msichana. Nasikia tu kufanya kitu tu nimuondoke, aniondokee aende. Hiyo nakwambia ndio maana nikasema nikupigie wewe rafiki yangu ndio unipatie mawaidha my friend. Ah ah, si unaona nimepanda tu huku juu kwenye tunaandikanga nguo ndio hata asisikie asikii. Ah, hapana, hapana. Mimi hiyo kitu nasikia inanipea stress, inanipea stress kabisa kabisa kabisa. Msichana anavaa venye anataka kwa nyumba. Eh? Na ukimuuliza anasema hana nguo zingine, hizo ndio ako nazo. Hizo ndio ako. Hebu kidogo kwanza nasikia mtoto wangu akilia ni kama amemchapa huko chini. Ngoja kidogo nakuja kukupigia simu. Ngoja. Hebu ngoja nikapambane na yeye.